Utafute bibi, ununue diaper.
As a country, where are we heading? Rais mkubwa tu, mtu ambaye ako State House, mnaanza kutusiana kutusiana macheche za maneno kama watoto wadogo. Unaamka asubuhi unasema mambo na kunyamba mbele ya watu, mbele ya watoto, mbele ya sijui ya nini. Hiyo ni kitu sisi tumefunzwa na wazazi wetu, kuna vitu havifai kusemwa, lakini unapata rais mkubwa anasema. Viongozi mumeanza kutusiana macheche za maneno, mumeanza kuwa kama watoto wadogo, mumeanza kuonesha nidhamu mbaya. Kama mnataka watu wabadilishe mienendo, muanze na nyinyi wenyewe. Hamwezi kuwa tu unaamka asubuhi, oh, unaongelea sijui nani, unasikia rais anaongelea Eugene Wamalwa, sijui ati hana bibi, ana sijui mtoto, sijui amekula nini. Kwani wewe unataka Eugene? William Samoei Ruto, I'm asking you, do you want Eugene Wamalwa? Mnarushiana cheche za maneno maneno maneno, huyu anarushia huku kombora, oh sijui ako na tumbo kubwa, oh sijui nini ini, na nyinyi ati you are leaders. Ah, hapana, nyinyi nafaa mtoke kwa zile ofisi, tuache watu wenye wako na maadili, watu ambao wanaongea lugha safi, si lugha chafu. Mumekuwa kama bloggers. Mumekuwa kama bloggers as a government. Alafu mkiambiwa hivyo, ingekuwa ni vijana wadogo wako wanatusiana hivyo, wanatusi rais, ingekuwa sasa hivi wamekujiwa na masubaru. Ingekuwa ni watoto wadogo, ingekuwa ni vijana wa Gen Z wako wanaongelea hivyo kuhusu mtu fulani, mngekuwa mmekujia na Subaru. But ni nyinyi wenyewe as leaders mko mnaongea maneno machafu kama hayo. Mko mnaongea maneno machafu. Guys, it is high time. It is high time we do changes. Tufanye uamuzi ulio bora. Unapata wengine ati heshimu rais. Unaheshimu rais na rais mwenyewe aheshimu watu. Anaongea matope. Anakuja Western, kazi ya kukuja Western ni matusi tu badala ya wakuje maendeleo. Where are we heading as a country? Mkiambiwa hivyo, oh, vijana wadogo, funzeni watoto wenyu maadili. Maadili inaanza na wewe mwenyewe. We see what you doing before sisi tufanye chochote. Naambia wazazi wetu, hamukutufunza tabia kama hii. Hamukutufunza. Na hawa wazazi wa viongozi, mlifunza watoto wenyu aje kwani? Sisi wametulea kwa misingi ambayo kuna maneno kama ya kutoa hewa haifai kusema mbele ya watoto. Hata wazazi wakitoa hewa, watoto yao huwa hawasikii, huwa hawajui mzazi huwa anatoa hewa saa ngapi. Lakini unapata mtu mkubwa, wewe ni mtu mkubwa, unakuja kutuambia vile wengine wanatoa hewa. Kwani unakuanga hapo ukisikiza? Unakuanga hapo ukisikiza? We need a change. As a country, we need a change. We want someone who is a leader. Tunataka leaders. Mwende mchunge mang'ombe huko bana. Nyinyi muna bo. This Edwin Sifuna, make sure you go mpaka kwa debe ya president. We need changes. We need changes. Hii mambo ya kutushiana macheche za maneno sijui lelelele, lelelele, kumbafu nyinyi, kumbafu nyinyi.